Zangu wapenzi, sala zetu zipae kwa Mungu Baba Mwenyezi kwa njia ya Yesu Kristo mwanaye, ambaye watakatifu wote wanaunganishwa naye, ambao ni washiriki wa mateso yake na meza yake ya karamu. Sasa tuanze litania ya watakatifu wote.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, Malaika watakatifu wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano,
Ee Mungu, tunakuomba kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, tunakuomba uyapokee kwa hisani yako maombi yetu, ili altare hii iwe mahali ambapo mafumbo makuu ya wokovu wetu yatafanyika. Pawe pia mahali ambapo taifa lako watakutolea vipaji vyao, watafumbua nia zao, watamimina sala zao, na wataona maana yote ya imani yao na ibada yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni. Sasa padre atamletea Mhashamu Baba Askofu masalia ya Mtakatifu Hipoliti shahidi ili aweze kuyazika katika kaburi la altare.
Tunakuomba ee Bwana, kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili majengo haya, ili altare hii inayotabarikiwa kwa jina lako ifanywe nyumba ya wokovu na neema, ambamo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja likuabudu wewe katika roho na kweli, na likajijenge katika upendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya kuzika masalia hayo, Mhashamu Baba Askofu atasali sasa sala ya kuitabaruku altare.
Ee Bwana, tunakuadhimisha na kukutukuza, kwani umeanzisha sakramenti ya kutolea ibada kuu ili kukamilisha katika Kristo fumbo la altare pamoja fumbo la altare moja ya kweli inayoonyeshwa bila kukoma kwa namna mbalimbali. Nuhu, baba wa pili wa kizazi cha binadamu, maji yaliposhuka alikujengea altare na kukutolea sadaka ambayo wewe Baba uliipokea kama harufu nzuri, ukafanya upya agano la upendo na watu. Ibrahimu baba yetu kwa imani alishikilia kwa moyo wote neno lako, akajenga altare ili bila kumwachilia Isaka mwana wake ampendaye akupendeze.
Wewe. Lakini na Musa mshenga wa Agano la Kale alijenga altare ambayo ilinyunyiziwa damu ya mwana kondoo, akiashiria altare ya fumbo la msalaba. Haya yote Kristo aliyatimiliza katika fumbo la Pasaka, kwani yeye kama kuhani na dhabihu alikwea kwa hiari katika mti wa msalaba, akajitoa mwenyewe kwako wewe Baba sadaka safi ambayo kwayo ulimwengu wote wafutiwa dhambi, ili agano jipya la milele lifungwe pale pamoja nawe. Kwa hiyo, ee Baba, tunakusihi altare hii iliyojengwa katika nyumba ya kanisa uitakase kwa utakaso wa mbinguni, ili itabarikiwe kwa ajili ya sadaka ya Kristo kwa daima, na iwe daima meza ya Bwana. Hapo taifa lako lilishwe karamu ya kimungu. Jiwe lililojengwa hapa liwe kwetu ishara ya Kristo, ambaye kutoka ubavu wake uliotobolewa ilitoka damu na maji, ambamo zimetoka sakramenti za kanisa. Pawe meza ya furaha wanapokimbilia wapenzi wa Kristo, ili wamwage mahangaiko na mizigo yao, ili wapewe nguvu mpya ya Roho kwa ajili ya safari mpya. Upafanye pawe chemchemi ya ushirika nawe na amani, ili wanaolishwa mwili na damu yako wakinyeshwa Roho wakuwe katika upendo wako. Upafanye pawe chemchemi ya umoja wa kanisa na mapatano ya ndugu, ambamo waamini wako wanakutunukia pamoja wakachote roho ya kupendana. Upafanye pawe chemchemi ya masifu yetu na shukrani, hadi tutakapofika makao ya milele tukishangilia, ambako